Mwenzetu hapa Collins Shitiabayi, siku ya leo ya mwanamke ulimwenguni ameweza kuchukua mkondo tofauti ambao ameweza kuniridhisha sana kwamba aendi tu kusherekea nao, lakini kuweza kutaka nafasi ya mwanamke kuweza kujua haki zake za kimsingi, wapi pa kupita, wapi pasipopitika. Manake wengi wako hapo wanasema kwamba hawakujua kama walikuwa wanafanya makosa. Je, mwanamke katika siku ya leo anajua haki zake ni zipi kisheria au afahamu? Je, mwenzangu Collins Shitiabayi, umeweza kuandamana na kina nani, na katika siku hii ya leo unatarajia labda pengine mada yako itawabadilisha vipi ambao tayari wako gerezani?
Asante Rashid na Hassan pale studioni. Kweli kabisa mmekuwa mkiuliza wagani unaenzi mtu mgani katika siku hii ya leo ya kusherekea akina mama katika taifa, katika dunia. Mimi namwenzi msichana wangu Michelle Shitiabayi kwa sababu yeye kila siku ananifanya natia bidii kwenda kazini na kujipatia tonge. Lakini hapa tutazungumzia masuala ya kina mama ambao wamefikishwa hapa, wengi wao wakiwa hawakuwa wanajua wamevunja sheria ndiposa wakaletwa katika eneo hili. Na moja kwa moja ndazungumza naye Sylvia Ngeiwa ambaye ni afisa ambaye anasimamia gereza hili la akina mama hapa mjini Kitale, aweze kutuambia wao kama washikadau katika maswala ya urekebishaji wameweka mikakati gani ili kuwafunza akina mama siku zijazo wasijipate pabaya katika uvunjaji sheria, na pia kuhakikisha kwamba wanajua sheria ili kuepuka kujipata katika maeneo kama haya. Hebu Madam Sylvia, je, nyinyi mmesongea hapa, mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha maswala kama haya hayatokei tena siku za usoni, na pia mnawafunza akina mama waepuke na maswala ya kuvunja sheria?
Mimi kama Sylvia Ngeiwa ama kama officer in charge ambaye ni mama kama wengine ama mwanamke kama wengine, ni bahati mbaya kufanya makosa, na mi naamini kwamba ni wengi wangekuwa wamefanya makosa lakini hawajapatikana. Hawa mama ambao wamepatikana kwa makosa, mimi kama mkuu wao na wengine ambao wako kwa hili gereza, tunajaribu sana, tunawafundisha hata kutengeneza sabuni, tunawafundisha kushona vitambaa, tunawafundisha jinsi ya kulima bila kutumia mbolea, ili wakienda manyumbani mwao watatumia hiyo badala ya kufanya kutengeneza pombe wauze ama kufikiria mabaya, watatumia hiyo kujifaidi kwa familia zao. Maana siku hizi kazi ni ngumu, na kazi ya kujitolea mwenyewe na kujifanyia ni rahisi kushinda ambaye unaandikwa kazi.
Okay. Siku ya kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia inasherekewa hapa katika gereza la akina mama hapa mjini Kitale. Je, tunatarajia nini katika sherehe hizi na pia tunatarajia watu gani?
Kama siku ya leo tunatarajia wageni wengi kutoka kwa hii county. Kama county commissioner alikuwa angekuja, lakini ametuma mwakilishi wake ambaye ni Dio wa Waitaluk ambaye ni Jennifer. Tunatarajia pia county rep ambaye ni Nangapo atakuja na wenzake, na pia wenzetu washikadau wa kutoka Kitale, officer in charge wa Kitale Main, officer in charge Kitale Annex, officer in charge Kitale Medium, pamoja na watu wa area hii ambaye wangependa kufurahia na wamama. Na tutakuwa na shughuli mingi siku ya leo. Tutakuwa na dance kutoka main prison ya Kiturkana, tutakuwa na dance zingine, tutakuwa na catwalk ya wamama ya Kitale ambaye ni Kitale Women Prison ambaye tunaita hawa Kitale Girls. This is Kitale Girls ambaye watakuwa wanatumbuiza wale watakuwa wametutembelea siku ya leo.
Wasio wako ni gani kwa wale akina mama ambao wako huko nje na bado hawajajipata katika makosa? Wasifanye nini ili wasiweze kujipata kwa makosa na wajipate katika eneo hili?
Kitu ningewaomba wamama wako nje, tafadhali wakae vizuri, wazingatie sheria ambayo imewekwa kwa hii nchi yetu, na watakaa vizuri, wafanye shughuli zao, wengine wajishughulisha na kulima, wengine wajishughulisha na kupanda mboga na vitu zingine, lakini wasifikirie kuja jela. Jela fine tu, mimi nafurahia wakiwa jela kwa sababu ndio nipate mshahara. Wafungwa wakikosa nitakula wapi? Na hapa ndio nakulia. Sasa mi naomba tu wasikuje kuwarekebisha, fine, it's my work, lazima niwarekebishe, lakini naomba wale wako nje wasikuje ndani, wakae nje tu, kwa sababu washughulike na kujenga taifa.
Pia kuwarekebisha.
Asante.
Pia niko na kiongozi katika serikali katika eneo la Waitaluk ambaye ni naibu kamishna wa eneo la Waitaluk. Je, nyinyi kama serikali mmeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba mnahamasisha kina mama kuhusu masuala ya uvunjaji sheria ili wasijipate mahali kama hapa?
Mimi kwa majina naitwa Jennifer Muriuki, ndio Assistant County Commissioner wa Italuk Division. Nimekuja kuwakilisha County Commissioner wangu Bwana Jim Njoka ambaye labda ameshikika kwa kazi zingine za kiserikali. Kurudi kwa jawabu ambalo umeuliza swali lako, nafikiri sisi tunajaribu kuwa sensitize wamama na public kwa jumla wakiwa huko nje wazidi kutii sheria, wasijipate kwa eneo hili ambayo kawaida mtu anasikia tuseme yako a bit confined. So we try to sensitize them to basically live a correct life, a rightful, mtu ambaye anatii sheria na vitu kama hizo, so that asijipate kwa eneo kama hili.
Okay. Kulingana na takwimu kutoka katika eneo lako ambalo unaliongoza, akina mama ni asilimia ngapi imeshuka ama imepanda kwa akina mama katika masuala ya uvunjaji sheria?
Kwa sasa imeshuka zaidi kwa sababu ya the programs that we have in government. Hizi maneno za Women Enterprise Fund imejaribu pia kuhamasisha wamama ambapo wanajiweka kwa biashara tofauti tofauti, hata wakijiweka kwa vikundi tunaona wamama sasa wanaanza kubadilika kwa mienendo, hata kwa vitu zingine, labda tuseme walikuwa wanavunja sheria kwa maneno ya kupika busaa machang'aa, but sasa saizi wamebadilika kabisa. Thank you.
Rashid na Hassan, labda pale studioni baadaye nitaweza kumuuliza Madam Sylvia hapa aweze kutupatia nafasi ya kutangamana na baadhi ya kina mama hawa ambao walitekeleza makosa fulani, ili tuweze kuwasikiza, aweze kutuambia ilikuwaje wao wakaweza kufika katika eneo hili. Lakini wote wanasema leo ni siku ya kina mama, na pia licha wako katika gereza hili pia wana lile la kuweza kusherehekea katika siku hii ya akina mama. Kutoka kwangu hapa katika gereza la akina mama mji wa Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Rashid na Hassan pale studioni.
Na Collins Shitiabai, kuna picha mkono wako wa kushoto, mtoto mdogo amebebwa, hata sisi tungeweza kufurahia na kuweza kusherekea naye siku ya mwanamke duniani. Ukimwangalia mkono wako wa kulia kuna mtoto ameweza kubebwa, ni picha nzuri kabisa ile ya kuweza kuona kwamba licha kwamba katika mazingira magumu, lakini bado una nguvu na ujasiri wa kuweza kulea mtoto. Ameweza kuzungumza, sijui kama unaweza kupewa nafasi kuzungumza japo neno moja Collins Shitiabai, ama haitowezekana tuweze kusikia kauli yake. Maisha yake ni vipi gerezani akiwa ni mama? Tafadhali, tafadhali.
Rashid, kama nitapata nafasi ya kuzungumza naye, kuja kidogo tu. Madam, mami, kuja kidogo tu.
I'm sorry.
Leo ni siku ya kusherehekea kina mama katika duniani. Wewe sasa unajihisi namna gani? Uko na mtoto hapa, unahakikisha mtoto wako ako sawa licha ya wewe kukua katika mazingira kama haya?
Mimi nashukuru Mungu.
Majina?
That's good TV.
Majina ni Evelyn Analiaka.
Very good.
Mimi nashukuru Mungu kukua hapa kwa maana nimeona wamama hapa kama hata wamefungwa, wamejitokeza, wako na raha na afya zao, wameamka salama. Na fikiri huko nje pia wamama wanafurahia kwa maana ni siku yao. Hata kama maybe wengine wako na matatizo, lakini leo siku ya leo ni kama wote wako na raha kama mimi hapa hivi. Kuona mmekuja, ninaona wengine wengine bado wajasiri wako karibu kufika. Sasa nasema watafika salama, pia watatuunga sisi mkono wa mama, watupee nguvu, tukue na nguvu. Hata si wengine kama sisi hapa hatujiwezi. Tumekuja tu hapa kwa ghafla kwa maana hatujui hata makosa yenye imetokea, lakini nasema tu nishukuru kwa maana Mungu kama amepanga tukae hapa, tutakaa tu hapa nao.
Je, unakabiliwa na hali ngumu ya kuweza kumlea mtoto wako ukiwa hapa ndani?
Hapana, sijakabiliana na hiyo hali ngumu. Hapa nguo tunapewa, hata hizi tishu wanatuletea, tunapewa sabuni, tunajipaka, tunaoka. Hatuna shida chakula, watoto wanakula chakula safi kama sisi ile tunakula.
Ulijipataje hapa? Swali langu la mwisho.
Mimi nilijipata nikiambiwa, nilikuwa nyumbani kwa mama yangu nimekaa, asubuhi nikiamka nikasikia chifu, sina chifu akipita kwangu akiweka pikipiki akiniambia twende station ya Kolongolo Police. Nikasema wacha niende nione maybe mzee wangu ako huko, kwa maana tulikuwa tumekorofiana mchana. Nikaenda juu ya msichana wangu mkubwa alikuwa ameenda kesha ya matanga usiku. Nikamwambia mimi siwezi enda, mzee wangu akaniambia enda utafute mtoto usiku kwa matanga. Nikasema siwezi kwenda kutafuta kwa maana matanga ni nyingi, kuna watu watano walikufa Kolongolo. Mzee wangu akaleta shida hapa, akaanza kunicharasa viboko. Nikasema mimi siwezi, nikatoka kwa nyumba haraka, nikaanguka, nikatoka nje. Bahati mzuri, bahati mbaya, mzee wangu mama yake, watoto wakapika nduru, mama yake akakuja, akamshika hivi kwa mlango, akaanguka chini na akapuliti, akaweza kupuliti. Nikarudi huko asubuhi nikaambia kuangalia msanga, nikakuta macho moja imefura na nikasema hapana. Msaka akasema enda uite kwa ndugu zako wakuje waongeleshe huyu msichana wako.
Malizia, malizia.
Msichana wangu kama ako na tabia, nikasema msichana wangu sio malaya, lakini kesho anaendanga, lakini atarudi usiku. Msichana wangu akarudi asubuhi, mzee akamwona ako mzima, lakini nikaona hatuelewani na mzee. Nikasema wacha niende kwanza nilale siku mbili nyumbani kwanza, alafu nitarudi. Siku ni kukuja station hapa wakaniambia kiko nini hapa Endebess, wakaniambia mzee wako alikufa usiku.
Asante. Rashid, labda nitakatiza kidogo kwa sababu ya muda. Ni mmojawapo wa kina mama ambayo tutakuwa tukitangamana naye baadaye ili tuweze kuandaa taarifa kuhusiana na akina mama ambao wamefika hapa, wamejipata pabaya, sio tu kujipata pabaya kwa kupenda lakini wengi wao hawakuwa wanajua wanafanya makosa, ndiposa wakajipata hapa.